Wanariadha kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa sasa wanaitaka serikali angalau kufanya marekebisho madogo katika uwanja wa Kipchoge Keino mjini Eldoret ili kuwaruhusu kujiandaa kwa mashindano ya ubingwa wa dunia yatakayoandaliwa Agosti mwaka huu. Mwanaspoti wetu Steve Keter alizuru uwanja huo na anatueleza hali ya uwanja huo ambao umekuwa ukifanyiwa marekebisho kwa zaidi ya miaka 5 sasa.
Likiwa limepewa jina la mwanariadha aliyekuwa gwiji wa zamani na mwenye umaarufu mkubwa duniani kote, Kipchoge Keino, unaweza dhania kuwa uwanja huu ni wa hali ya kimataifa, ila unapozuru hapa hali ni ya kutamausha.
Unaweza ona aibu sana, tutoe wakimbiaji kutoka Iten, wazungu karibu 20 wanajivunia Kipchoge. So they thought Kipchoge ni uwanja mzuri, lakini unaweza shangaa kufika nje uwanja ni mbovu.
I am extremely, absolutely 100% disappointed by what Kipchoge Keino looks like here in Eldoret.
Kutokana na kutokamilika kwa shughuli za kukarabati maeneo ya kubadilishia nguo na vyoo, wanariadha wanalazimika kubadilishia nguo ndani ya uwanja.
When you come here, you need like something to change. We don't have like changing rooms, like restrooms at all. And it's that's like the thing that athletes need, because sometimes you just need to ease yourself.
There needs to be a lot of work to be done here because especially the toilet facilities. Some of the people were scared of using the toilets because it's in a crazy condition.
Zulia hili maalum ambalo ndilo sababu ya msingi kwa wanariadha wengi kutoka eneo zima la North Rift kufika hapa liko katika hali mbovu na linahatarisha kuwapa majeraha wanariadha.
That the track is a little bit old. We need maybe to change the field because athletes can get injury.
The facility is kind of below par. It's under the expectations. I'll say it the way it is, but I was even getting to a point that the athletes, they want to do something by themselves, while there is the government.
Tarehe 10 Disemba mwaka jana, waziri wa michezo Ababu Namwamba alizuru uwanja huo, huku akiahidi kuwa serikali itaendeleza shughuli ya ujenzi baada ya ukaguzi kukamilika.
I ordered an audit of all these facilities. The state of Kipchoge Keino right now tells me that that audit is even more urgent. And at the conclusion of that audit, we are going to know exactly how much money was spent on a facility like this.
Can't wait anymore. Now that we are in government and we have the right CS and the right president and the right governor.
Huku msimu wa mvua ukikaribia, uwanja huu unatarajiwa kuwa na msongamano mkubwa, na sasa wanariadha wanaiomba serikali kumaliza ukarabati wa viwanja vingine ili kuwawezesha kujiandaa kwa mashindano ya ubingwa wa dunia yatakayoandaliwa mwezi Agosti mwaka huu. Steve Keter, NTV Michezo, nikiwa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.